Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa katika hadithi al-Qudsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuumba, wafasiri wanatuambia fuko la uzazi, kuumbwa kile kinachoitwa Ar-Rahim, ambacho pia hufasiriwa panaposema Ar-Rahim maana yake ni ndugu wa karibu kwa nasabu au kwa ukwe. Baada ya kuumbwa fuko la uzazi, Mwenyezi Mungu anasema, tunaambiwa akasema, ana Ar-Rahman, kwamba mimi naitwa Rahman, wa hiya Ar-Rahim. Na hii au hili linaitwa fuko la uzazi kwa maana ya ule UDUGU wa ukaribu wa nasabu au wa ukwe, wanazuoni wanavyotuambia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, man wasalaha wasaltu, mwenye kuunga UDUGU huu na mimi nitamuunga, kwa maana ya kupata kheri, kupata baraka, kupata maisha anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Waman qata'aha, na mwenye kukata, batatu, na mimi nitamkata, atakuwa mchache wa baraka na atakuwa ni mtu mwenye kuharibikiwa mambo yake. Maneno haya yanatuonyesha uzito wa kuunga UDUGU, uzito wa kuhakikisha UDUGU haukatiki na malipo makubwa yaliyo ndani yake. Kipindi hiki cha mwezi wa Shaaban, ambayo tayari tumekwisha ukata nusu yake, tunapoelekea kwenye Ramadhani, wengi wetu huwa tunashughulika kufanya maandalizi ya namna ya kupokea na kuingia kwenye Ramadhani, ima kwa kutafuta likizo makazini, kujipanga kwenye hiki na kile. Hivyo basi, moja ya kitu muhimu sana tujipange nacho wakati tunaingia kwenye Ramadhani ni kuhakikisha tunaunga UDUGU. Inaanza karibu. Nyinyi ni tumbo moja, baba mmoja, lakini yako mambo mmefanyiana, hata mkikutana msikitini hamsalimiani, hamsemi. Nyinyi ni ndugu, inawezekana sio wa karibu hivyo, lakini bado ni ndugu. Kwa sababu hii au ile hamsemi, hamzungumzi. Tusiingie katika Ramadhani kwenye hali hiyo. Tuingie kwenye Ramadhani katika namna iliyo nzuri, ambayo anaieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, falyasil rahima, basi na aunge ndugu zake. Na kuunga UDUGU huku hakuna maana kuwa lazima na wao wawe wanataka, hapana. Wewe tekeleza wajibu wako ambao Mwenyezi Mungu anakutaka ufanye. Ndio maana tumeambiwa sil rahimak wa in qata'uk, unga UDUGU hata kama wale unaowaunga wewe wanakukata. Ufanyi kwa ajili yao, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata alipowasifu watu ambao si wema, miongoni mwa sifa zao akasema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanakata yale mambo ambayo Mungu ameamrisha yaungwe, UDUGU. Kwa hivyo maandalizi yetu ya Ramadhani yaende na kuliangalia suala la kuunga UDUGU, ambalo hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni sababu ya mtu kufunguliwa riziki zaidi, ni sababu ya mtu umri wake ukawa una baraka na kheri na kuongezwa, Kwa sababu ya kuunga UDUGU. Imepokewa amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yubsata alayhi fi rizqi, yule anayependa kukunjuliwa riziki yake iwe nyingi, iwe na baraka, iwe na kheri, wa an yusa lahu fi athari, na anayependa kupata umri mrefu hapa duniani, falyasil rahima, aunge UDUGU. Kuunga UDUGU ndiyo sababu ya kufanikiwa kuyapata hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha uzito wa kuunga UDUGU, ametuambia maneno ambayo tuyabebe tuyafanyie kazi kabla Ramadhani hajaingia. Anasema ta'allamu min ansabikum, jifunzeni kupitia nasabu zenu, yani kupitia majina ya baba zenu, babu zenu, kupitia majina hayo ya familia ya koo zenu. Jifunzeni, manake tafuteni ndugu zenu kupitia majina hayo. Akasema ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, tafuteni kupitia nasabu zenu kile kitakachowawezesha kuunga UDUGU wenu kwa kiasi cha uwezo wenu. Na leo zimekuwepo njia nyingi za watu kutafuta hiyo kupitia mambo ya DNA na vitu vingine. Kisha akasema fa inna silata rahimi, kwani kuunga UDUGU mahabbatun fil ahli, kunajenga mapenzi kwa wale ndugu. Matharatun fil mali, kunaongeza mali, kunafanya mali yake mtu iwe na baraka na iongezeke. Mansaatun fil athari, kunaongeza umri vile vile. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatuambia ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu, imanun billah, kwanza ni kumwamini Mungu, thumma silatu rahimi, kisha kuunga UDUGU. Halafu akasema wa abghadhul a'mali ila Allah, na matendo yanayochukiza mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mungu, thumma qati'atu rahimi, kisha kukata UDUGU. Vyovyote itakavyokuwa usikate UDUGU. Vyovyote itakavyokuwa usiseme sisemi naye mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuunga UDUGU ni jambo kubwa lenye fadhila alilolisisitiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukata UDUGU, wanazuoni wameweka ni katika madhambi makubwa. Kwa hivyo yoyote yule aikimbie tabia hiyo ya kukata UDUGU. Aunge UDUGU sio kwa sababu ya yule ndugu yake, lakini aunge, aangalie nani ameamrisha kuunga UDUGU. Hata akikuudhi namna gani, usimwangalie yeye, muangalie aliyoamrisha, aliyosema man wasalaha wasaltu, Atakayeunga UDUGU Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamuunga kwa namna anayojua yeye Mwenyezi Mungu. Waman qata'aha qata'tuhu, na atakayekata na mimi nitamkata. Angalia nafata maneno haya, usiangalie matendo na namna ndugu yako anavyokufanyia. Hili lianze kwa wazazi. Wazazi waunge UDUGU kwa ndugu zao, itakuwa njia nyepesi sana ya wewe kuwaambia watoto wako waendelee kuwa pamoja. Lakini watoto wanashuhudia wewe na baba zao wengine na wajomba na nani mmekata, utaanzaje kuwapa nasaha wakati wao watakapoanza vile vile kukatana? Kwa hiyo anza wewe, waone mfano na kisha na wao waige upande huo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha uzito na ubaya wa kukata UDUGU, anatuambia ma min dhanbin ajdara an yuajjila Allahu li sahibihi al'uqubata fi dunya, hakuna dhambi yoyote ambayo ni haraka sana mtu kupata adhabu yake duniani. Na hiyo haina maana adhabu ya akhera imefutwa, hapana. Hakuna dhambi ambayo mtu anapewa adhabu yake hapa duniani na akhera iko pale pale. Maa ma yadakhiru lahu fil akhirah, pamoja na kuwa hiyo adhabu amewekewa kule akhera. Min albaghi, kuliko kufanya maasi, uchafu, wa qati'ati rahim, na kukata UDUGU. Yani dhambi ya kukata UDUGU adhabu yake inapatikana hapa na akhera bado adhabu inasubiri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, ambao wanaangalia alichoamrisha na kutekeleza, hawaangalii nani wanayemfanyia. Bwana Mtume akatuambia sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata UDUGU. Kama haingii peponi mwenye kukata UDUGU, maana yake maandalizi yote ya michele na nini kwa ajili ya Ramadhani na samli haimsaidii. Maandalizi ya likizo na kukaa itikafu sana msikitini haimsaidii. Maandalizi ya sadaka kwa wingi haisaidii maadamu mtu huyu anakata UDUGU. Maandalizi mazuri ni pamoja na hayo yote ya kheri, likiwemo na hili la kuunga UDUGU. Tuzingatie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata UDUGU. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرنا بالجنة وعن أزواج أبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.